Tupie jicho voliboli. Timu ya wanaume ya mpira wa wavu ya KPA iliweka wazi azimio lao la kutoa taji la ligi kuu ya mpira wa wavu humo nchini msimu huu baada ya kuwalemea mabingwa watetezi GSU seti 3-0 kwenye mechi ya kusisimua iliyochezwa hii leo katika ukumbi wa ndani wa uwanja wa Kasarani. Kwenye mechi nyingine, Prisons Kenya ililemea KDF seti 3-0, seti za alama 25-22, 25-18 na 25-21 mtawalia.
KPA walitawala mchezo huo kutoka mwanzoni wakishinda seti ya kwanza alama 25-14.
Did go out.
Out of play.
Kwenye seti ya pili GSU ilionekana kurejea mchezoni, lakini kikosi cha KPA kilimakinika vilivyo kikishinda seti ya pili kwa alama 25-22. Timu hizo mbili zilionekana kujituma vilivyo kwa seti ya tatu, lakini KPA waliwazidi maarifa mabingwa hao wakiwalemea alama 25-23 na kushinda mechi hiyo.
And it's a wrap. It's a wrap. You can see the joy and pomp. It wasn't expected, definitely.
Kwenye mechi nyingine Prisons Kenya ililemea KDF seti 3-0, seti za alama 25-22, 25-18 na 25-21 mtawalia.
And it's done. It's done. And there is the dance.
There is the
Mashindano hayo ya muondoano yatakamilika kesho, huku KPA ikichuana na KDF nayo Prisons Kenya itoane udhia na GSU. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.